Mheshimiwa Njalu Silanga atafuatiwa na Mheshimiwa Nape Moses Nnauye. Mheshimiwa Juliana Didas Masaburi ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hotuba ya Ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kuwapongeza Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kazi nzuri ambayo umeendelea kuifanya katika awamu ya tano na awamu ya sita hii. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya awamu ya tano na serikali ya awamu ya sita tulijikita sana kuhakikisha tunapeleka huduma bora kwa wananchi wetu. Tumejenga vituo vya afya, tumejenga zahanati, tumejenga hospitali za wilaya. Changamoto kubwa Mheshimiwa Naibu Spika, ambayo kila mbunge na kila maswali yanapoulizwa, tuna tatizo kubwa la watumishi wa kada ya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, ningeishauri serikali katika kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu ilete bajeti mahususi kwa ajili ya kada ya utumishi hawa, ili kusudi fedha nyingi ambazo tunaendelea kuziwekeza kwenye zahanati zetu na kwenye hospitali pamoja na vituo vya afya, ili majibu kwa wananchi wetu yaweze kupatikana kulingana na utekelezaji wa kazi tunazoendelea kuzifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, ni jambo ambalo linakuwa la kusikitisha wakati mwingine. Kijiji kimoja kina wakazi 4,000, 2,000 huko Usukumani, lakini nesi anakuwepo mmoja kwa siku nzima. Yule nesi tunampa wakati mgumu wa kutoa huduma kwa wananchi wetu ambao tunakuja kuwakilisha humu. Mheshimiwa Naibu Spika, ningeomba jambo hilo serikali ilichukue na ilifanyie kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, hotuba ya Waziri Mkuu imezungumzia mambo ya ushirika, imezungumzia na mambo mengi sana. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaotoka kwenye mazao ya kimkakati haya ambayo tunayaona kabisa serikali ina nia nzuri ya dhati kuhakikisha kwamba inatengeneza ushirika, inatengeneza AMCOS, inatengeneza TMX, lakini yako majukumu ambayo TMX anatakiwa ayafanye, lakini yako majukumu ambayo watu wa ushirika wanatakiwa wayafanye, lakini yako majukumu mwananchi naye anatakiwa ayatekeleze kulingana na jinsi alivyohangaika kupata hayo mazao yake. Mheshimiwa Naibu Spika, swala hili la TMX ni taasisi ya serikali, lakini inatakiwa kutafuta masoko nje ya nchi. Lakini kinachotokea kwenye TMX ya hapa, kinachofanyika Mheshimiwa Naibu Spika, yeye anaondoka anaenda kijijini, anaenda kusimamia ushirika na anaenda kuchukua 1% ya bei inayopatikana. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili haliwezekani na jambo hili tunawaumiza wakulima wetu na halina tija yoyote katika taifa letu hili. Mheshimiwa Spika, nitatoa mfano kwa miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma kulikuwa na chombo kinaitwa mamlaka ya pamba ambacho ilipewa jukumu la kuuza pamba yote ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini yaliyotokea Mheshimiwa Naibu Spika, shirika lile lilifilisika na lileta madhara makubwa, na hatima yetu leo ushirika wote ulifilisika kwa sababu ya vyombo hivi. Na mfano Mheshimiwa Naibu Spika, TMX wameanza tangu mwaka 2018 kwa kasi. 2019 tukaingia na tatizo la kukoswa masoko ya zao la pamba. TMX hao nilidhani mimi wangeonyesha njia yao kubwa kuhakikisha kwamba sasa wana uwezo wa kutafuta masoko na kuuza mazao yetu yale, lakini matokeo yake hakuna kilichofanyika, na serikali ilibidi kuingilia kati kuhakikisha kwamba wanatatua changamoto hiyo. TMX alikaa pembeni. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ningeomba sana serikali ijaribu kuangalia inapoleta mipango mizuri, hasa inapokwenda kwa wananchi wetu, na tuelewe 70% ya Watanzania ni wakulima na wafugaji.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Spika,
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Njalu Silanga, naona jirani yako anataka kupa taarifa. Mheshimiwa Bonaventura Kiswaga.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumpa taarifa mzungumzaji kwamba TMX imejiondoa kwenye jambo lake la kimsingi la kutafuta masoko na kuwa dalali wa wakulima, kuwanyonya wakulima badala ya kuwaongezea masoko wakulima.
Mheshimiwa Njalu Silanga, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Naibu Spika, naipokea kwa sababu ni mojawapo ya waathirika katika wilaya yake ya Magu. Ilitokea sana mwaka jana na mwaka huu Mheshimiwa Spika, kwenye zao la choroko pale Maswa ulifanyika mnada. Wakati korosho inanunuliwa katika bei za kawaida ilikuwa 1500 mpaka 1400. TMX walipokuja kufungua mnada wao waliwauzia wakulima bei ya 1350. Kwa hiyo tayari shilingi 1500 ikawa ni shoti kwa wakulima wetu hawa, na ikatolewa oda mkurugenzi Lasi wa Simiyu akasema halmashauri topu ile tofauti kwa wananchi, kwa wakulima, jambo ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti, yako mambo mengine inabidi serikali yatazame na kuyachunguza, hasa Wizara ya Fedha, kwa sababu TMX wako kwenye wizara ile. Wahakikishe kwamba wanapoleta mikakati ni mikakati ya kuja kuwasaidia wakulima, si mikakati ya kuja kuwanyonga wakulima. Mheshimiwa Naibu Spika,
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
ningeomba
Mheshimiwa Njalu Silanga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Bashe.
Mheshimiwa Naibu Spika, nataka tu kumpa taarifa msemaji na waheshimiwa wabunge kwamba Wizara ya Kilimo imeshachukua hatua kwenye swala la TMX na haitofanya shughuli za minada katika msimu wa mwaka huu, na tunafanya tathmini ya ujumla. Kwa hiyo wasiwe na hofu. Majaribio yaliyofanyika mwaka jana tumeona matokeo na tumeona athari. Kwa hiyo tumeshafikia maamuzi kwamba ushirika utaendelea kufanya shughuli zake za ushirika na TMX itarudi kwenye core function yake.
Nadhani hiyo inatoa picha namna ambavyo serikali inasikiliza sana maoni ya wabunge humu ndani. Mmefanya jambo jema. Mheshimiwa Njalu Silanga.
Mheshimiwa Naibu Spika, naipokea taarifa lakini iwe taarifa ya vitendo. Maana mwaka huu bunge la kwanza tulipokaa, Waziri Mkuu aliuliza swali la papo kwa papo, akaeleza kwamba ushirika TMX hawataingilia katika mazao haya. Kilichotokea Mheshimiwa Spika, mikoa mingine ilianza kutekeleza. Walipofika Shinyanga, wafanyabiashara gari zao zilizuiliwa na kupigwa mnada. Kwa hiyo kauli yake Mheshimiwa Naibu Waziri anayoizungumza iwe kauli ya kueleza bunge na iwe kauli ambayo ni mahususi kwa Watanzania. Maana tunachozungumza hapa Mheshimiwa Naibu Spika, tumetumwa kuja kuwakilisha Watanzania na tumetumwa kuja kuzungumza changamoto zao ambazo wanazipata. Na cha ajabu zaidi Mheshimiwa Naibu Spika, yako mazao mengine hayahitaji hata kuyaingiza kwenye mifumo hii. Mimi ninavyoamini choroko ni zao la wakina mama ambao walikuwa wakilima vizuri kwa mahitaji madogo madogo. Sasa unapobeba tani kilo 3, kilo 7, kilo 7 kwenda kuziweka kwenye godown, unatengeneza umasikini na manunguniko kwa wananchi wetu hawa. Jambo hili halikubaliki, na kwa sababu serikali hii ni sikivu ya Chama cha Mapinduzi, ninaamini haya ninayoyazungumza wataenda kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, niombe tu serikali katika maeneo ambayo imefanya upembuzi yakinifu katika maeneo yetu, mfano kutoka Bariadi kuja mpaka Singida, ningeomba jambo hili Mheshimiwa Spika, kwenye bajeti hii basi watengee barabara lile liweze kutengenezwa na watu waweze kusafiri na kupata huduma hiyo. Lakini Mheshimiwa Spika, tuna uwanja wa ndege pale Mwanza, kunayo njia ya kutokea pale Ilemela bypass ya kuingia kwenda airport. Ningeomba serikali nalo ili ichukue ili ifanyie kazi ili wananchi waondokane na msongamano wa kupita pale Mwanza katikati ambao inakuwa ni msongamano mkubwa sana. Lakini jambo jingine Mheshimiwa Naibu Spika, ambalo serikali ningeomba kuendelea kuishauri kwamba mambo mengi mazuri yameendelea kufanywa na serikali ya awamu ya 5 na amina serikali ya awamu ya 6 itaendelea kufanya hivyo hivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia ofisi ya Waziri Mkuu tunahitaji sisi ndege ziendelee kununuliwa, kwa sababu ndege ndiyo huduma mbadala ya haraka kuleta huduma. Lakini ningeomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, ipatikane ndege ya kutoka Dodoma kwenda Mwanza, kwa sababu ni watu wengi wanaotoka Mwanza kuja hapa. Hata viongozi wa kiserikali hawa wakati mwingine wabidi waende Dar es Salaam ndio waende Mwanza, jambo ambalo Mheshimiwa Naibu Spika linatupotezea muda. Na ninaiomba serikali ndege zile tatu zije, sisi tuendelee kusafiri kwa ndege, tuendelee kutoa huduma nzuri kwa Watanzania ili mambo yaende vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya haya machache naunga mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.